Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Amini tu ya kwamba katika maombi ya leo Mungu anaweza yote, katika yote. Ninaona katika ulimwengu wa roho yuko mtu anateseka na maumivu ya tumbo. Tumbo lako linakutesa, ulifungwa, kuna vitu vinachoma ndani ya tumbo kama mikuki, kama misumari. Weka mkono wako kwenye hilo tumbo. Ninakwenda kuomba na hivyo vitu vinakwenda kuachilia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi uliyekamata kwenye hilo tumbo la ndugu huyo, haya ziachie, achilia, achilia. Naona vitu vinachomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo ndani ya tumbo hilo. Achilia sasa kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu hiyo mipango ya ibilisi kupitia magonjwa kwenye hilo tumbo, achilia na lifungua hilo tumbo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji wa damu ya Yesu Kristo Nazareti, pokea uponyaji wa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Yuko mtu anateseka, namuona katika ulimwengu wa roho. Yesu Kristo anafungua sasa. Yuko mtu anateseka kwenye miguu yake, mguu wa kushoto ni mzito, unateseka na mguu wa kushoto unasumbua, unawaka kama unawaka moto. Nebandika mkono wako kwa jina la Yesu Kristo. Mkono uliobandika ninaubadilisha unakuwa mkono wa damu wa Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka uponyaji na uzima ndani ya mguu wako katika jina la Yesu Kristo. Kilichokamata kiondoke, kiondoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka uponyaji uzima kamili juu ya huo mguu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yuko binti kila akichumbiwa uchumba unavunjika. Ina maana kwamba kuna roho ya nuksi iliyokamata ndani yake na imetokana na nguvu za mizimu ya ukoo ndani yake, ndio maana anakosa kumpata mume. Kuna vifungo vimekamata. Walichukua sura yako, walichukua nambari ya sura hiyo, wakatengeneza uchawi wale wachawi. Leo ninabadilisha hiyo sura waliochukua, waliokuvika kinyago. Leo na kivua hicho kinyago, waliokuvika hicho kinyago, ili usionekane juu ya yule mume, kwa jina la Yesu Kristo. Binti, kuanzia sasa ninatamka kufunguliwa kwako toka uchawi wa giza. Waliokufunga wapotee sasa kuanzia sasa, wapotee kuanzia sasa. Ninatamka kumpata mume aliye sahihi. Pokea sasa, pokea sasa, popote pale ulipo, pokea sasa. Sema ninaikataa mizimu ya ukoo, sema ninaikataa mizimu ya ukoo vilivyonikamata juu ya maisha yangu ili kwamba nisifanikiwe. Leo ninatamka kufanikiwa kwako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Uliota jini mahaba anakuingilia usiku. Yuko mtu aliota jini mahaba, huyo jini alikuja usiku akafanya mapenzi juu yako. Mwanamke namuona ameota jini mahaba. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe jini uliyekamata mwanamke huyo, uliyesababisha asiolewe, toka, achia kuanzia sasa na kukemea kwa damu ya Yesu Kristo, na mfungua binti huyo kuanzia sasa, kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya kila mmoja ambaye anateseka na magonjwa, apokee uponyaji. Ukaonekane juu ya kila mmoja ambaye anatafuta kazi, akafanikiwe. Ukaonekane juu ya yule ambaye anapitia changamoto. Bwana Yesu, ukaziondoe changamoto zote kuanzia sasa. Kila mmoja sema amen. Mungu amekwisha tenda. Endelea kunifuatilia kila siku, Mungu atazidi kuonekana juu ya maisha yako.